Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida Sifa Mwanjala amesema hayo wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha Aprili hadi Juni baada ya waandishi wa habari kumuuliza kwamba kuna tetesi za maafisa wa idara ya elimu wa mkoa wiki iliyopita waliwekwa mahabusu kwa kosa ambalo halijawekwa wazi, na hapa anasema.
Ni kweli wapo ambao watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wamefikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Matumizi mabaya ya mamlaka, kughushi.
Katika hatua nyingine, Mwanjala akizungumzia taarifa ya robo ya Aprili hadi Juni amesema TAKUKURU mkoa wa Singida imeokoa shilingi milioni 136.6 mkoani Singida kutokana na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi hicho, na hapa anaeleza.
Katika kipindi taja, TAKUKURU mkoa wa Singida ilifanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 136, 690 na 690 na 644 na senti 69 kutokana na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi mbalimbali. Ufuatiliaji wa miradi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, tumefuatilia utekelezaji wa miradi 16 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 katika sekta za elimu, afya na ujenzi. Katika ufuatiliaji huo, kiasi cha fedha shilingi milioni 18,858,644 na senti 69 ziliokolewa katika halmashauri ya Mkalama kutokana na ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha VETA, ambapo kuna hela ambazo zililipwa kinyume cha utaratibu. Baada ya ufuatiliaji, hizo fedha zilirejeshwa. Katika halmashauri ya wilaya Manyoni tulifanikiwa kuokoa shilingi milioni 1,978,000. Hii ilitokana na kufanya malipo kwa mzabuni kabla ya kupeleka vifaa. Katika halmashauri ya wilaya Iramba kiasi cha shilingi milioni 1,147,000 kiliokolewa kutokana na mzabuni aliyepewa kazi kupeleka vifaa tofauti na vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa.
Bi Mwanjala ametoa wito kwa wananchi kujiepusha na vitendo vya rushwa na kushiriki kikamilifu katika kuzuia vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Kutoka hapa katika ofisi hizi za TAKUKURU mkoa wa Singida, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.